Swala la wasanii na mambo ya masuala ya madawa ya kulevya kwa ujumla wake. Kwanza nakiri kwamba tatizo la madawa ya kulevya ni kubwa na waathirika wakubwa pengine ambao wanaonekana kwa haraka ni watu wenye majina makubwa, yani watu maarufu katika jamii. Inawezekana watumiaji wako wengi sana, lakini wanaoonekana kwa haraka ni wale wenye majina makubwa. Leo akiathirika na madawa ya kulevya mtu mwenye jina kubwa, ni rahisi watu wote kumuona. Kwa hiyo hili la kwanza kubwa kwamba nakubaliana kwamba tatizo ni kubwa, na hata sisi kwenye wizara tumekuwa tukilijadili na kulizungumza, na ndani ya serikali tumekuwa tukilijadili na kulizungumza. Na wako wasanii kadhaa ambao tumewasaidia kwenda rehab, Kiswahili chake sijui nini, kwenda rehab, kwenda kupata matibabu ya kuachana na madawa hayo, wakiwemo kina Raisi na watu wengine wako ambao wamepelekwa rehab, na wala sio siri, inafahamika. Sasa na kwa hiyo tunakiri kwamba ni tatizo. La pili, kama wizara inayoshughulikia swala la wasanii, tunaunga mkono juhudi zozote za kupambana na jambo hili, kwa sababu mwisho wa siku kama sehemu ya wadau wetu wanaathirika, manake juhudi za kupambana nalo linaokoa wadau wetu hao ambao kwa namna moja ama nyingine wanaathirika na tatizo hili. Kwa hiyo juhudi zikifanyika ndani ya serikali na vyombo vyake, sisi kama wizara tunaunga mkono. Pengine hapa jambo ambalo linakuwa na mjadala ambao na ndio nimeusikia ni namna tunavyoshughulika sasa na wahusika. Hili linaweza kuwa na mjadala mkubwa kwamba je, sheria inasema nini akikutwa mtu ambaye tayari ameshatumia, kosa lake ni nini? Yani anashtakiwa kwa sheria gani? Mtu ambaye unamkuta tayari pale ameshalewa. Huyu ambaye umemkuta na madawa, ziko sheria, lakini huyu unayemkuta ametumia tu, na wengi wao kwa kweli ukisikiliza story nyingi inawezekana wengi wao watakuwa watumiaji kuliko wafanyabiashara. Sasa mjadala uko hapo, lakini pia mjadala upo kwenye busara tunaoitumia katika kushughulika na huyu ambaye ni mwathirika. Na kwa kweli mwathirika anahitaji msaada. Huyu ambaye ni mwathirika kwa namna moja ama nyingine, ili avisaidie vyombo kupata chanzo cha hayo madawa, yanatoka wapi, nani anauza, nani anafanya nini, how do we deal with them? Yani hapa ndipo mjadala ulipo, na mimi sitaki kwenda kwenye conclusion kwamba hatua zinazochukuliwa zitatufikisha huko. Inawezekana busara ya wanaozisimamia wanadhani tutafika huko, lakini inawezekana kabisa kukawa na approach tofauti mbalimbali za kufikia majibu ya jambo hili. Kwa hiyo mimi kama waziri nayehusika na sanaa, pia lazima pia itumike busara, tusiwahukumu watu kwa tuhuma. Hili nalo ni kubwa sana. Unajua kutengeneza brand ni kazi kubwa sana. Kuibomoa brand inaweza kuwa ni jambo la siku hii moja, tena la sekunde, kusema bwana huyu kichaa, the brand is destroyed. Lakini lazima kukaa chini kufikiria kwamba mwisho wa siku tunataka tupate matokeo gani. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaunga mkono juhudi jitihada za wadau mbalimbali katika kupambana na jambo hili, lakini ni vizuri tukaangalia tunalifanya katika namna ambayo inalinda haki ya mtuhumiwa na kumpa room ya kesho na kesho kutwa, kama ikithibitika kwamba hahusiki, bado aregain brand au heshima aliyo ambayo atakuwa alikuwa ameitengeneza. So it's a little bit complicated.
Lakini kama wizara, lakini la mwisho katika hili, wito wangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya hizi tasnia ambazo ni complicated kidogo, swala hili ni tatizo la jamii. Solution yake lazima ianze na jamii. Manake hawa wasanii ni watoto wetu, ni vijana wetu. Malezi ya kuwalea wasidumbukie kwenye matumizi au biashara hii lazima yaanze na familia zetu. Na huko mimi ndiko ambako nadhani, na ndio maana mmeona na nimesema hapa, sisi tumekuwa tukifanya juhudi za kuwapeleka rihabu kwa sababu kwa kweli wanahitaji msaada. Wako wengine wamedumbukia bahati mbaya, hawajui, wameshatumia, wametumia, wameshaathirika. Sasa namna ya kumsaidia ni kumpeleka apate matibabu sawa sawa na mgonjwa mwingine yoyote. Msaidie, mpeleke apate matibabu, aachane. So nasema sitaki kuingia ndani sana, lakini nafikiria kwamba ni swala kubwa, linahitaji juhudi za pamoja na ni muhimu sana kulinda haki za watuhumiwa. Swala la utaratibu uliotumika niachie public iendelee kujadili na itaamua. Hatukuhusika na ni mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wake. Kwa hiyo wala hawajibiki kutuuliza. Akitaka anaweza kutuuliza, kama ambavyo mimi sikuwajibika kwenda kutafuta maoni ya wadau juu ya kanuni, lakini nimetaka sasa, I think it's important. So akiona muhimu atatuuliza. Lakini kwamba tulihusishwa, hatukuhusishwa. Lakini jambo moja la msingi hapa pia, kwenye ile orodha au wanaotajwa sio wasanii peke yake. So mimi nimezungumzia wasanii kwa sababu wananihusu, lakini mna vyombo vya ulinzi na usalama mle ndani, kuna polisi, kuna nani, kuna watu, kuna wafanyabiashara. So sio wasanii peke yake, na tusijikite kwenye kudili na wasanii peke yake. Na ndio maana mwanzoni pale nikasema ni rahisi kumuona mtu mwenye jina kubwa kuliko kuwaona vijana wengi walioathirika, mateja wengi sana mtaani, wako wengi sana ambao wala huhitaji rocket science kwenda kuwachukua. Ukienda Temeke utawakuta wapi? Utawakuta Manzese, Sinza wapo pale nini pale uwanja wa Fisi, si wapo tu wengi tu. So if you want to know, kama unataka kweli kupata madawa yanatoka wapi, get these people, wako tu mtaani wengi tu.